Ni maandamano ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi yaliyoanzia ofisi kuu ya chama hicho mkoa wa Ruvuma na kisha kupita katika viunga mbalimbali vya manispaa ya Songea na baadaye kuishia katika uwanja wa Matarawe ulipofanyika mkutano mkubwa wa CCM ukiongozwa na mwenyekiti Comrade Oddo Mwisho. Maandamano haya kuunga mkono azimio la mkutano mkuu uliofanyika kule jijini Dodoma tarehe 19 mwezi wa kwanza 2025 pale Chama cha Mapinduzi kwa kauli moja kilipompitisha Rais Samia Suluhu Hasan kuwa mgombea wa kiti cha urais Tanzania Bara, huku Daktari Hussein Mwinyi akipewa nafasi ya kuiwakilisha CCM visiwani Zanzibar na Dr. Emmanuel Nchimbi akiwa mgombea mwenza wa Rais Samia Tanzania Bara. Akizungumza na mamia ya wakazi wa Songea, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma Comrade Oddo Mwisho amesema serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hasan imefanya makubwa katika sekta mbalimbali.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna anavyoendelea kuchapa kazi katika kipindi chake cha muda mfupi, ndani ya miaka 4 tangu awe Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amefanya mambo mengi na makubwa. Mkoa wa Ruvuma ni mashahidi wa mambo mazito ambayo ameyafanya. Tunayazungumzia ni maendeleo ya wananchi. Daktari Samia Suluhu Hasan oye! Kila wilaya utakayoigusa maendeleo yamewafikia wananchi.
Aidha, Comrade Oddo Mwisho ameongeza kwa kumpongeza mkuu wa mkoa wa Ruvuma Kanal Ahmed Abasi kwa utendaji kazi wake kuhakikisha anasimamia miradi mbalimbali ya maendeleo. Naye katibu wa CCM mkoa wa Ruvuma Mohamed Al amesema kwa kazi kubwa iliyofanywa na serikali inayoongozwa na chama CCM itapata ushindi wa kishindo.
Na Chama cha Mapinduzi kushinda kwa 100%. Lakini wilaya ya Songea vijijini katika majimbo yote mawili, jimbo la Peramiho na jimbo la Madaba, Chama cha Mapinduzi kilishinda kwa asilimia zote. Ndugu zangu wana CCM, hongereni sana. Na hapa kazi ndio inaanza. Ndugu mwenyekiti, ninachokuhakikishia katika kata zote 173 zilizopo mkoa wa Ruvuma, wapinzani hawawezi kuambulia chochote.
Na hapa baadhi ya wanachama walioshiriki mkutano huo wanaeleza.
Kwa majina naitwa Mariam Mwanza Kinyunyu, ni mkuu wa shule ya msingi Msamala. Kwa kweli leo tumefurahi sana. Kwanza tumeshukuru sana serikali yetu ya awamu ya sita kwa mambo makubwa ambayo mama yetu amefanya. Amefanya mambo makubwa sana. Lakini pia mimi ni mwenyekiti wa jukwaa la walimu makada mkoa wa Ruvuma. Mimi ni mwenyekiti wa wilaya katika jukwaa la walimu makada. Na sisi leo tumekuja kuunga mkono kwa kuona kwamba mama yetu Samia Suluhu Hasan amepata kibali cha kuwa mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi. Lakini pia tumempata mgombea mwenza baba yetu Emmanuel Nchimbi ambaye alikuwa ni mbunge wa jimbo letu la Songea mjini, lakini pia akateuliwa kuwa katibu mkuu. Lakini pia tunamshukuru Mama Samia kwa kumwamini na kuteuliwa tena na kuchaguliwa kwa kishindo kuwa mgombea mwenza. Lakini Mama Samia katika swala la elimu kama mkuu wa shule, mama ameupiga mwingi sana, hasa katika miundombinu za shule zetu. Miundombinu katika shule, kwanza tuna madarasa ambayo yako vizuri sana. Watoto wanaishi katika mazingira mazuri, watoto wanakaa kwenye madarasa ya tiles na mengine yana gypsum, lakini pia tuna madawati. Tunamshukuru sana Mama Samia, mambo ni mazuri kweli kweli. Kwa kweli tunamshukuru sana mama. Lakini pia kwa nafasi ya pekee kama mwalimu tunapenda kumpongeza Mama Samia kwa kutupandisha madaraja. Jamani, tumepanda madaraja kwa kishindo sana.
Mama ametusaidia sana walimu, tunamshukuru sana Mama Samia, tunamwombea kama tunataka Chama cha Mapinduzi kiweze kushinda kwa kishindo, kwa sababu sisi kama wanajukwaa katika wilaya yetu ya Songea mjini tunataka chama kishike dola kwa kishindo.
Ujumla ameweza kuheshimisha sana sana kwa kuletea makamu wa rais mgombea mwenza kutoka mkoa wa Ruvuma. Hiyo ni nafasi pekee na ni fursa pekee. Kwa hiyo naomba pia Mheshimiwa Rais atuangalie zaidi mkoa wa Ruvuma na hususan waandishi wetu wa habari ndani ya mkoa wa Ruvuma, kwa sababu tunashirikiana vizuri sana na chama na serikali kwa ujumla. Wanafanya mambo mazuri sana. Waandishi wa habari tunaweza kawadharau, lakini ni watu muhimu sana katika nchi hii. Ni watu ambao wanafanya kazi vizuri sana. Niseme Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan tunampa pongezi kubwa kwa kipindi cha miaka 4 kutuletea maendeleo ya kutosha. Sisi kama machifu wa Tanzania nzima tunamuunga mkono Chifu Hangaya kwa kufanya kazi nzuri.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli, au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.